Karibu tena, hapa ni Sokoine mkoani Mbeya, nje ya uwanja wa CCM Sokoine kuelekea kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Wajelajela Tanzania Prison mbele ya meno ya mnyama mkali wa mwituni Lunyasi ambaye anazisaka alama tatu za kumkweza pale kwenye kilele cha msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Naitwa Alhaji Zuberi Mputo, niko sambamba na Jafet Mipango. Karibu tuzungumze na familia. Baby Mary tayari amekwisha kufika, amekwisha kuwasili Sokoine. Mambo mazuri familia. Uko vizuri?
Yeah, mambo ni niko vizuri sana, niko vizuri, yes.
Tuambie namna ambavyo safari ilivyokuwa, tayari huko CCM Sokoine, bila shaka una furaha
Yeah, nina furaha kwa sababu tunashukuru Mungu. Tumesafiri salama, tumeweza kufika Mbeya, lakini hata na hivyo tumeanza harakati asubuhi kwa ajili ya maandalizi yetu kuelekea mchezo wetu wa Tanzania Prisons dhidi ya Simba Sports. Matarajio yetu ni makubwa, tunahitaji kuongoza ligi. Yaani kwa pointi ambazo tukimwacha mtu sio chini ya pointi 3 zilizokamilika. Yeah.
zilizokamilika, mnazitaka kweli kweli.
Yes. Tunazitaka ni za muhimu sana, lakini hakuna asiyejua uwanja wa Sokoine Mbeya ni uwanja ambao unatupaga ugumu fulani kwenye kucheza mechi zetu. Lakini yote kwa yote naamini mwalimu kaona, wachezaji wamefanya mazoezi ya mwisho jana, wameona mazingira ya uwanja, lakini pia hata yale maingizo mapya kuna namna fulani wataweza kuzoea hii pitch na kuweza kutupa burudani wana Simba. Tunahitaji pointi 3 zilizokuwa muhimu. Hatuhitaji sijui pira biriani, sijui nini nini.
Ai,
Leo ni matokeo tunataka.
sasa hivi hamtaki mambo ya furaha,
Hatutaki, yani tunataka matokeo kwanza. Yani leo kikubwa ni pointi 3, mengine yatafuata.
mambo ya pira biriani mnaachia wengine huko.
Tunaachia wengine wanaohangaika nao, mwisho wa siku yanawadhuru.
Hivi kumbe maadhuru ile biriani lako
Limewazuru sana. Unajua mwisho wa siku lazima ugundue kwamba ubora wa timu uko wapi, kama uko kwenye bahasha au uko kwenye live in macho yetu wenyewe tunaoyaona mpira. Kwa hiyo tumeona madhaifu yao yako, yani madhaifu yao yamefichwa na zile bahasha zinazotumika. Lakini mwisho wa siku tunajua kwamba ile Highland Estate mara nyingi huwa hachomoki.
pazito kwa
Pale ni pazito sana, lazima wajifunze kwamba ile Highland ina wenyewe ile.
hivi. Nini ambacho Ihefu wamekitumia kama dawa
Mimi nafikiri wamewawini, sio mara ya kwanza toka EF wapande daraja. Nafikiri Yanga hajawahi kupata matokeo mbele ya EF, lakini hiyo imekuwa ni mwendelezo mzuri. Walikuwa na unbeaten ya 49 ikaondolewa na EF. Leo hii katika mchezo wa raundi ya ligi kuu NBC Tanzania Bara, mechi ya 4 wameweza kupoteza.
ya nne tu?
Yaani tena wamepoteza kirahisi mno, wewe mwenyewe utarajii.
Hivi ilikuwa kirahisi sana eh?
Kirahisi sana. Ndio maana
Basi tulikuwa tunaona mechi ngumu sana hivi.
unajua kuna watu hawatambui kwamba Simba Sports Club ina wachezaji wenye uwezo mkubwa wa kuipambania timu, lakini timu zingine hapa Tanzania ina wachezaji wenye mbio za kupambana kupata matokeo na nguvu zile za bahasha ndo zinazofanya wanawini. Lakini mwisho wa siku lazima tujue kuona bora ni yupi. Unajua pumba na mchele zinajitengaga mapema sana.
Hivi
Hazichukui round, ndio kwanza round ya 4 tushaanza kujuana nani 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 nani.
wewe mshaanza kujua nani anakaa wapi.
Tushajua kwa kituumizi kichwa.
Wataalamu wanasema bado mapema, yani raundi hizi za mwanzo mwanzo bado zinakuwaga mapema sana.
Yaani mapema, lakini kupoteza kuna mapema ile ya kupata suluhu ya matokeo, lakini pia kuna mapema ile ya kupoteza mchezo. Kupoteza raundi ya 4 ni kwamba ni udhaifu uliokuwa mkubwa sana. Alafu mechi za away zinakuwaga ni mechi ambazo tunatakiwa tuzitolee macho kwa sababu advantage kubwa anaye mwenyeji, lakini mwisho wa siku unapopoteza mechi kama ile inakupa picha kwamba mechi za nyumbani unawini kwa sababu ni uwanja ule uliozoea. Yeah.
Hivi kwa kuna kitu hujajiandaa cha nje uwanja wako.
Yes, tena sio kidogo, ni vingi sana.
Ni vingi sana.
Yeah.
Bana, Tanzania Prison leo anakwenda kukutana na Pira ambalo wenyewe umesema kwamba hatutaki mambo ya mabiriani biriani.
Yeah, amna. Yes.
Haya. Mara mwisho mlishinda goli 1-0, Gerard Jonas Gerard Mkude aliwaokoa hapa.
Yeah.
Vipi leo?
Yeah, naamini leo pia tunahitaji kushinda. Yaani matokeo ni muhimu sana kwetu kwa sababu ni raundi ya 4 ya ligi kuu, lakini pia target yetu kubwa msimu huu ni kuchukua kombe la NBC Tanzania Bara. Misimu miwili tumelipoteza, tena tumelipoteza kwa uzembe, sio kwamba tuko vibaya au tulizembea wenyewe ile.
Mlizembea wenyewe.
Kwa hiyo msimu huu tutarajia tokee. Naamini tuna wachezaji wazuri wa kupambana leo kutupa matokeo. Afu advantage kubwa mechi ya juzi tumeweza kufuzu Champions League. Kwa hiyo tuna nini? Tuna morali. Tuna hari kubwa ile ya kuweza kucheza mechi ya leo. Mwenyewe unajua Robertinho mnyama anapanga kosi lake leo hapa, lakini pia tuna wachezaji wengi ambao ni wazoefu wa huu uwanja, akiwemo beki wetu Kennedy Juma, lakini hata maingizo mapya ni machache sana, labda kwa Fabrice Ngoma kwenye first 11 ya mwalimu nayo itarajia hii leo, lakini Che Fondoh Malone, ule ukimwangalia mwenyewe ule ukuta wa Yeriko unaamini kwamba uwanja wote ule anayeingia yule.
Hivi eh?
Yani yule mwenyewe ukimtizama tu unajua kwamba huyu Che Fondoh Malone, yani hata umweke kwenye dimbwi lazima ule ukuta wake ukae imara.
Unajua huyu hata kwenye madimbwi huyu.
Kwa huu uwanja sina tabu naye, lakini tu labda Kipa Ayub, lakini sijui mwalimu atakuja na mbinu gani leo, lakini nilikuwa natamani pia aanze ili aendelee kuwa na ile confidence ya kuzoeana na wenzie, ya kuzoea viwanja, ili tuone pia ni kipa aina gani. Unajua tayari akacheza mechi tatu, I mean. Kwa hiyo bado hatujapata ule uhalisia wake, hii kwamba ni kachumbari au ni nini. Hapana, mimi sijawahi kulalamika, siwezi kulalamika mtu kacheza mechi tatu. Unajua mtu anahitaji kurecover, akazoea mazingira, akazoea vyakula, akafanya yule ni tuseme mzungu Mwarabu, I mean Mwarabu. Kwa hiyo yani kuzoea mazingira ya Tanzania inahitaji apate muda kidogo. Hali ya hewa nayo ya huku na kule sio sawa. Kwa hiyo anatakiwa apate nafasi. Lakini pia tuna Kibu Dennis ni mzaliwa, yani tuseme ni mzaliwa wa jirani na hapa. Kwa hiyo ni uwanja ambao ameuzoea, japo katika mechi msimu uliopita nafikiri kuna mechi ile ya Mbeya City alipatiaga injury hapa. Kwa hiyo naamini vile vitu hatotamani tena vijirudie. Lakini pia tuna wachezaji wengi akiwemo kina nini mastrika wetu, kuna nani Moses Phiri naye tunamhitaji pia katika mechi kama hizi, kwa sababu yule naye ukitaja Mbeya na Zambia ni mpaka tu umetenganisha. Kwa hiyo kwa uwanja huu pia atakuwa sio nani, lakini pia tuna Baleke
Jean.
Otos Baleke. Kwa hiyo naamini yani tutakuwa na mchezo mmoja mzuri, kwa sababu hata na wenyewe wanajua jana ndugu zetu wamepoteza. Hatutakiwi kufanya ile mistake, tunatakiwa kwenda mbele, yani tuwaache mbali sana, kwa sababu mechi inayofuata pia ni ngumu zaidi ya hii ya leo. Kwa hiyo natakiwa tujipange, tuanzie hapa kupata matokeo, after then tukaendelee na mengine.
Msimu uliopita moja ya changamoto ambayo ilikuwa ina waathiri ni pale ambapo wenzenu wanawezekana wanapoteza alama mbili au tatu, halafu nyie mkija mkicheza pia hamtumii nafasi ile kama kuchukua alama tatu, kitu ambacho kiliwakwamisha. Mnadhani inaweza kuwa somo kwenye msimu huu?
Nafikiri zile mistake hazitojirudia tena. Lile ni somo kubwa, kwa sababu hatutarajii tena kwenda kusikiliziana. Safari hii inatakiwa tuachane mbali kabisa ili tuheshimiane. Kwanza tuko kwenye stage moja ya group kwenye Champions League, lakini kwenye NBC inatakiwa tuheshimiane mpaka kule. Kama wamepoteza tatu, sisi tunahitaji kuzipata tatu ili tuende mbele zaidi.
Tieni nidhamu, kila mtu amheshimu mwenzake.
Nidhamu muhimu. Kila mtu acheze mechi zake.
Hivi watakuja kweli?
Hawawezi kuja leo, wana stress.
Watakuwa wanaangalizia wapi mechi? Au hawaangalii kabisa?
Wanaangalizia chumbani. Kuangalia ni muhimu kwa sababu wanajua mnyama ana kazi hapa Sokoine. Kwa hiyo lazima watizame. Alafu unajua tuna timu na tuna wachezaji wanaovutia kila mtu. Huwezi kuwa nyuma kuacha kuangalia hii mechi. Yeah.
Yani kwa hiyo hata kama kwa kujificha lakini wataangalia.
Wataangalia tu hata kama kwa kujificha, ila wataangalia.
Kwa hiyo kuna ngapi leo hapa?
Amna tuache. Mimi sio mtabiri wa matokeo, ila leo tunashinda pointi 3.
Mbele ya Fred Felix Minziro.
Yeah, mapema tu.
Hamna wasiwasi. Kocha sio kocha mbaya lakini.
Hatuna wasiwasi. Sio kocha mbaya Felix, hata Prison sio timu mbaya, ni timu ambayo inapokuwa uwanja wa nyumbani inapambana vibaya mno. Kwanza ndani ya misimu miwili imenusurika kushuka daraja. Amecheza playoff mechi zote. Kwa hiyo naamini hata mwanzo wa ligi huu kwenye mechi ya 4 hatakubali kupoteza kizembe. Kwa hiyo lazima tukamie sana, lakini haibadilishi kwamba Simba is the giant of football in Tanzania. Jamani, nimeongea Kiingereza, sijachapia English.
English hiyo.
Kwa hiyo unapokutana na giant lazima uangalie ni mbinu gani unakuja nayo, lakini haibadilishi kwamba matokeo ni muhimu kwetu.
English hiyo. Baba, mimi kushukuru sana Baby.
Thank you.